Stori nyingine hii hapa. Huyu jamaa alimpeleka mke wake hospitali. Sasa kile chumba cha dokta akatoka udada anajipepea, jamani, mimi inauma, inauma jamani, mimi dokta amenipelekea moto. Karibuni sana, karibuni sana. Akasema asante, asante. Kumbe tiba unawapa kiasi hicho, unawapa hivyo tiba. Akasema yani ndo kawaida. Yule mwanamke sasa zamu yake, jamaa akaenda kuzuia, akasema hakuna kwenda. Wewe jamaa una akili wewe dokta? Watu wanatoka wanajipepea pepea sehemu za asili, umewafanyaje wewe? Umewafanyaje? Akasema wewe, mtu amekuja kwenye tiba lazima apewe tiba. Tiba ndio ilikuwa inatakiwa afanye hivyo. Akasema wewe dokta una akili? Huyu dokta wako huyu vipi? Akasema mume wangu, mbona ni kawaida tu hiyo, ni kawaida tu kurudi unajipepea hivyo. Dokta anashabikia, anasema mbona ni jambo la kawaida, kwa sababu tiba ilikuwa inatakiwa ni mkune kune hivyo akae sawa. Yule jamaa akaanza kushangaa, hii hospitali ya design gani? Akasema mke wangu, wewe unaruhusu upumbavu uendelee kutendeka hapa. Mtu anatoka anajipepea pepea sehemu za siri, alafu unashabikia, maana yake nini? Yaani unasema ukatibiwe na wewe ukatibiwe. Wewe unataka ukapime kama una ujauzito ama una. Sasa uende ukatibiwe kwa design hiyo, haiwezekani. Mke wake anasema kwani mume wangu wewe umekuja kunileta hospitali au umekuja kuanza kunichakachua chakachua? Yule dokta sasa akasema mbona hamna maajabu eh? Wewe aingie apatiwe tiba aondoke huyu, tutampima tujue tatizo ni nini. Unaona, wakawa wameelewana sasa pale. Ngoja tuone episode ya pili itakuwaje hapo.